Ya kusema tutaenda kupindua meza, nadhani mashabiki watawapiga sasa hivi, wasisubutu kuisema hiyo. Kwa hii mimi ninakwambia hii ishakuwa yala yala ya shababu yala, shughuli ishaisha, ishambatana na mvua hii. Waarabu wanaenda kula wima kule. Aye, kama Kipanga si uliona wanaenda kula wima.
Wanaenda.
Shughuli ikiambatana na mvua chini utakaa na sahani, matope yataingia shehe, unatakiwa kuweka juu sahani yako ule. Kipanga si umeona alidraw kama hawa hawa na Kipanga wako hivi same same, wamezidi kidogo tu hawa, lakini wako sawa. Kama Kipanga kule alienda alipigwa 7, basi huyu anaweza kwenda kule akapigwa 5-0.
Unahisi ni kitu gani ambacho leo kimemkwamisha mtani wako?
Kutokuwa na wachezaji wenye quality nzuri kwa wingi, yani kwa upamoja. Yani unaweza kuwa na kikosi cha wachezaji 11 lakini ukapata 9 wana quality nzuri. Hicho kimemwangusha, ndio maana ulikuwa uone kama hawa, hii timu ingecheza na Simba dakika 45 ile ya kwanza tu ile saa 10 na jua linawaka wanakunywa maji kama nyoka, basi Simba ningekuwa nishamtia 4 dakika zile zile 45 za kwanza, kwa sababu walikuwa wanaonekana laini, wamehorodoka na nini, wanafanya marking tu, na wao walikuwa wanalazimisha kupiga mipira ya juu, jamaa warefu na nani. Sasa sisi ile ilikuwa nipe nikupe, alafu Sako anatuvukia Okra, nipe nipe nikupe, Chama kama unavyomjua maneno yake. Kwa hiyo sile hiyo nani, ukiwa unashinda kwa maarifa sio kwenye ligi, mwisho wa siku unakuwa kilema. Alisema Dingibisho Jakaya Mrisho Kikwete, maisha bora kwa kila Mtanzania. Ukishinda kwa maarifa sio, basi ukienda kimataifa huko chali. Hii chali tumeiona. Wewe unaona Simba hii mwaka wangapi anakwenda kwenye makundi, anaingia, anatoka kwenye robo finali, anaingia yani hivi na hivi. Sasa na wao wangekuwa kama sisi leo hii, wachezaji wazuri wazuri waliokuwa nje, mpira wetu ungenogeshwa, wangekuja kucheza hapa, kwa sababu ni ligi ambayo inapendwa na mashabiki, na mchezaji mwenye uwezo mzuri hapa anakuwa kama rais, anakuwa na mapenzi na mashabiki wote. Kwa hiyo wenzetu tunawahusia kabisa wacheze mpira, wasicheze kwa maarifa sio. Ukicheza kwa maarifa sio, ukija kwenye mtihani hapo ushakuwa darasani, mtihani ni huu kimataifa. Ukija unadhalilika nyumbani kwako, lakini unaona Simba hapa akija kwenye uwanja wa Mkapa, tukisema kwa Mkapa hatoki mtu, ni kauli moja tu kwa wana Simba. Ukisikia kwa wana Yanga, basi muulize tena mara mbili, eh? Ulishinda lini kimataifa? Yaani umwambie, atakwambia na Zalani. Zalani timu, unaona hamna timu. Kwa hiyo hapa ukija ushinde kwa maarifa ndio, kwa sababu ufanye vizuri huko ndio unaweza kufanya hapa. Sisi hapa tunakwambia kila anayekuja tunachukua tatu. Hata ninavyokuambia kila siku, Mnyakyusa akasema kunu kwa kukaja kuisa mie na kubuja kitali hapa sie nyumbani, mtu akija na nguo zake anaondoka uchi, tunamaanisha. Sasa wenzetu hiyo wanayo, umeona hapa leo wametoka, kila mshabiki wanavyopenda mpira wamesononeka, wameumia, wamefanyaje, lakini mechi zingine wanakwambia unbeaten, unbeaten, huku kocha anataka kufukuzwa. Kwani sasa kama unbeaten huyu kocha anafukuzwaje na hafungwi? Mwisho wa siku wao ndo wanajua ushindi unapatikanaje. Ndo maana yake leo kila mshabiki alikuwa kocha, wamekaa wanamwambia Tuisila Kisinda yule miguu nani swala mzee hamna kitu, kweli hakuwa na kitu. Sasa hamna kitu, ulimsajili Tuisila wewe kwa ajili ya kukupa kitu au ulimsajili kwa ajili ya Babu Unyango? Babu Unyango alivyoona kaletewa Tuisila Kisinda, umeona amejipasha sasa hivi wa moto. Hata Enonga unaweza ukamwambia subiri pale, cheza Kennedy na Onyango hapo, kwa alivyojifua anafanya kazi nzuri. Unakaa utamwangalia Jesus Moloko anakupa nini? Hakuna kitu. Ukikaa wewe utakuja utasema nitapaja ta nani cross ndizi kwa Dijuma Shabani miguu mibovu, huwezi kupata. Kwa hiyo quality ya wachezaji wao ni ya kawaida tu. Kwa hiyo ile walichowapa ni kile. Nimewaona mashabiki wengine wanasema ah,